Wakati ligi ya Doto Cup ikiendelea kutimua vumbi wilayani Bukombe mkoani Geita, timu ya Bukombe Combine Sport Club imeibuka na ushindi wa goli 5-3 dhidi ya Kadis FC, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Igulwa ngazi ya kata. Kupitia mchezo huo, timu ya Bukombe Combine Sport Club imejinyakulia ushindi huo kupitia kwa kiungo wa timu hiyo Bahati Nsongoma dakika za kipindi cha pili, ambapo dakika za nyongeza timu ya Kadis FC ilisawazisha kupitia kwa mchezaji wao Frank Matias almaarufu Mweusi. Kapteni wa timu ya Bukombe Combine Sport Club Matias Charles amesema wamejipanga vizuri na wanawaomba mashabiki wao waendelee kufuatilia mashindano ya ligi ya Doto Cup mwaka huu.
Tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi yetu salama. Mechi ilikuwa ngumu, tumepambana, tumepata pointi 3 dhidi ya Bukombe Combine Sport Club. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa pointi 3. Tutaendelea kufanya vizuri kadri siku inavyoenda. Kwa mashabiki tunaomba msife moyo na timu yetu Bukombe Combine Sport Club.
Naye kapteni wa timu ya Kadis FC Ramadhani Haridi ameeleza jinsi walivyopokea matokeo ya mchezo huo.
Kuhusu mchezo, wenyewe ulikuwa ni mgumu, wapinzani kwa wamejiandaa vizuri, tumepambana, mwisho ameshinda. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo yaliyo.
Nao mashabiki wa timu ya Bukombe Combine Sport Club na timu ya Kadis FC kwa nyakati tofauti wameelezea jinsi walivyopokea matokeo ya mchezo huo.
Bale, hawa walikuwa ni wachache sana kwetu sisi, wasingefua dafu.
Kama sisi kwa tumejipanga na hii mechi, ndio maana tumeweza kufaulu na kuendelea mbele ya safari. Tunamshukuru Mungu.
Bana, mechi yenyewe ilikuwa nzuri, lakini japokuwa mistake zimetokea refa hivi na hivi, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda. Mchezo ulikuwa mzuri, sisi kama Combine tunajiamini mpaka ubingwa, yani safari inaanza mwanzo mpaka mwisho.
Timu hiyo ya Bukombe Combine Sport Club imetinga robo finali huku Kadis FC wakisubiria best loser ili kufuzu ngazi ya kata. Nikiripoti michezo ndani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Kahama Online TV.